Tunaenda. Tunakosaje kwa mfano?
Mzee Utopolo, naona umebeba zako kabisa hotpot.
Hotpot bwana. Watoto wa Mudi walikuwa wanasema Yanga hawezi kuchinja ng'ombe, waongo hawa. Kwanza tulianza kwenye kombe jana. Tukaambia tunaleta chopa, wakabisha akasema Yanga hawezi kuleta chopa baba, hujaiona chopa hapa? Alafu mara nyingi sana watu chopa tunazoonaga uwanjani. Chupu watoto Mudi sasa akasema nishakula kula na nikimaliza hapa naenda tena pale. Unaona bana? Kwa kule unaona kule kwenye supu baba, unaona masufuria yale kule yale. Kule unaona kule watoto wa Mudi wanatamani kuja akiwa wanaogopa mafande.
Kuna watu wanabisha.
Pale kuna ulinzi. Pale kuna ulinzi leo tumeuweka. Maana kule makao makuu tuliwekaga hadharani, unaona bana. Watoto wa Mudi wakawa wanakuja na mibakuli, sisi tuliwekea sheria kwamba tumemgonga mtoto wa Mudi kwa kila kipande. Unakumbuka tulipunyuga tano. Sasa tukajipa sheria kwamba itakuwa tupewe vipande vitano vitano, tujikumbushe tarehe 5. Bwana we, watoto wa Mudi na njanja zao walivyokuja kuchungulia kwamba duniani kote hamna shamba la nyama, wakaja na mabakuli. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hatuna roho mbaya, tukawa tunawapigia hata vipande 20 10. Sasa leo tukajiongeza, tukaona hawa watoto walafi hawa, sasa tunaenda kupeleka Benjamin Mkapa baba, mafande kama wote. Na ndio maana hata jana ukimsikiliza kamanda mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anakuambia yoyote atakayeleta vurugu kwenye paredi la Yanga tunamshughulikia na tunampa kesi ya uhujumu uchumi. Na ndio maana watoto wa Mudi wanaogopa kuja.
Bana, kaona enjoy supu.
Wewe ngoja, watu wanaweza wewe ngoja, wewe nini?
Chapati umemaliza? Maana kuna chapati nyingi pale. Umeshamaliza chapati?
Chapati mimi, yani mimi supu nimebeba fasta fasta, lakini nikitoka hapa naenda tena kubeba supu na beba na chapati tena pale.
Bwana nimeona na boflo pia pale. Boflo wa mkate pale.
Nini?
Boflo.
Boflo, yani sisi mpaka chapati za maji zipo, chapati za kumimina zipo. Yani ukisikia tunajinoma ni sisi hapa watoto wa Mudi, yani sisi tunaanzisha mambo mapya, wao wapo ya zamani tu. Ninapozungumzia kwamba ya zamani wanafikiria nafasi ya pili wataipataje pataje. Yani mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi kiukweli hali mbaya, hali binizopo. Yani yupo kama kiwete sasa hivi. Sasa Azamu mimi namshauri, shoga yake anazidi kumuua yule. Kwa sababu anapozidi kushinda anaendelea kupata migoli mingi namna ile, anazidi kumuua ndugu yake. Maana ukiangalia jana mimi nipo kule mpaka dakika 45 za kwanza Azamu alikuwa akashinda kigoli hiki. Sasa aliposikia blockbuster one missile azisikika kashinda. Azamu unaambia kamnunua mtu kule, katuma pesa kwenye mpesa kashinda migoli minne. Sasa hatukomoi sisi, anamkomoa shoga yake tatu yule. Maana ukizungumza watoto wa Mudi na Azamu, shamba la Mwanaeli mbuza Mwanaeli pipa na mfuniko. Yaani wale tatu na pili wamekutana mtu na shoga yake. Kwa anamkomoa. Sasa kwenye mechi ya mwisho mtoto wa Mudi nitakuwa shindo jua goli ngapi ili aweze kama aitwe pili. Ashinde goli 10. Sasa hivi huoni kama Azamu weke mfunga madisha na mkomoa mwenzie?
Bwana hatari sana. Endeleeni kuenjoy supu bwana. Yes, mzee Utopolo huyo bwana. Kizungumza hapa kwenye eneo ambalo supu inatolewa, mambo yanakuwa safi kabisa. So watu ni wengi sana, mtazamaji wa Msasa Media, wote wamekuja hapa kwa ajili ya kupata supu. Supu inaendelea kutolewa na foleni inaendelea kuwa ya kutosha kabisa. Chapati za kumwaga, mambo yanakuwa safi kabisa, watu ni wengi wanapata supu hapa. Yes, aha. Kama unavyoona hapa lundo la mashabiki wa Yanga. Mwamba huyu hapa, mwamba hapa anapata chapati na supu, mambo safi kabisa mwanangu. Pati la mabingwa au sio? Supu ya kutosha, chapati juu, mambo kabisa hatari sana. So watu waendelea kufurahia, watu waendelea kuenjoy, mambo yanakuwa safi kabisa na kila kitu kinakwenda poa. Safi kabisa, uzuri, kila kitu kinakwenda poa, watu waendelea kufurahia. Yes. Nzuri kabisa. Yes. Supu ya mabingwa inaendelea kugawiwa pale. Yes, na watu wanaendelea kufurahia pasina hiana kabisa, kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo watu washindwe bao tu. Yes. Na uzuri sio upande mmoja mtazamaji. Hawa Yanga bwana, hawa wakiamua kufanya jambo lao wanalifanya kweli. Unaona? Yes. Mpaka upande ule kule. Yes, na usogeza hapo unajionea kule kote, mambo yanakuwa vizuri kabisa. Yes, endelea kuwa na sisi, uendelee kupata update zote. Yes. Mtazamaji wa Msasa Media, kama unavyoona basi la Yanga ndio linawasili ambalo limebeba wachezaji wa klabu ya Yanga Ndio hilo linafika hapa katika dimba la Mkapa kama ambavyo unashuhudia. Yes, na wapo hapa tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kuungana na mashabiki kwa ajili ya paredi. Basi ndo hilo la wachezaji linawasili, lakini pia upande wa pili kule unaona kwa mbali ni basi ambalo litabeba kombe pamoja na wachezaji hao. Yes, hilo ndo basi la Yanga. Yes, kama unavyoliona hapo likiwa na wachezaji wa klabu. Yes, na mashabiki wapo wengi sana hapa tayari kabisa kwa ajili ya kulipokea. Yes, aha. Wow. Lakini upande huu ni basi ambalo sasa litabeba wachezaji lakini pia pamoja na kombe. Yes, so ilitangulia hili gari la Champions, alafu yes, huku upande wa pili basi ndio basi. So wanazi kabisa mashabiki wa Yanga. Yes, wako hapa wanalisafisha gari. Wanalisafisha gari. Nawaambia nyinyi, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Tupo hapa kwa ajili ya kukupasha yote yanayoendelea. Tafadhali endelea kuwa nasi uweze kushuhudia mambo yote mazuri. Yes, huku ndio gari la mabingwa. Yes, basi ambayo itabeba kombe pamoja na wachezaji kama unavyoshuhudia hapa, lipo tayari na kila kitu kinakwenda safi kabisa. Mtazamaji, kaa na sisi mtazamaji, utapata kila kinachoendelea kutoka hapa. Yes, naam, tayari kila kitu kipo sawa, na muda si mrefu paredi itakwenda kuanza. Hivyo kaa na sisi ili usipitwe na chochote kile.
Utafanya kitu kweli hapa? Utafanya kitu kweli kama kila mtu kamwekea anavyotaka?